Eh bwana, inakuaje? It's your boy Batro hapa. Niko na Nikki Mbishi, Baba Marco ni Unju Bini Unuki. Sometimes inabidi tu wa kweli tu, ni moja kati ya wasanii wa hip hop ambao ninawapenda na ninawasikiliza muda mrefu, nikitoa Sugu Mr. 2. Nchi ambayo haitambui mchango wa sanaa, wanaoitwa ma MC mtaani wanakufa njaa.
Mtano wa njaa, Bongo Flava ni utumwa.
Bongo Flava ni utumwa, na ndio maana machizi kusukuma.
Wanajituma, wanauza hadi madawa ya kulevya.
Tuanzie hapo, nini ambacho kilikufanya useme kitu kama hicho?
Nilichokisema kwamba kunayo siku, nafikiri ni tovuti yenu hii ambayo waliposti Quick Rocka alisema wasanii wengi wenye mafanikio Bongo si kwamba wanatusua kimziki, ni wengi wanakuwa mabegi ya kubebea maunga manini. It the same stuff nilichojaribu kumaanisha katika natoka Tanzania.
Tumeona Babu Talent imetoka, mapokeo ya wimbo yamekuwa makubwa sana. Ulitarajia mapokeo kama haya?
Yeah, speaking of Bab Talent, it's something viral. Viral ni kama kitu kama kirusi. Kirusi kikipata sasa hivi, ikifika saa 2 usiku, saa 3 asubuhi kesho, unakuwa sio wewe tena, kuna kirusi kimekuingilia. Hata kama ni system, kwa mfano kompyuta ikiingiliwa na kirusi, ufanisi wake hauko sawa na ile. Kwa hiyo moja kwa moja Bab Talent ni kirusi yani. Unakumbuka wale machizi walikuwa wanaitwa Vinega, antivirus, mkoloni, mapacha na nani nani. Wale walikuwa wanaongelea wa kujiita antivirus, kwa sababu wao walikuwa wanajua kuna kirusi, lakini they didn't scan before kuki eliminate hicho, I don't know what to say, kabla kukifuta hicho kirusi. Ushanielewa? Kwa hiyo what happened is Nikki Mbishi is an activist. Mimi ni mwana movement, mwanaharakati. It doesn't matter kwamba siko kwenye timu yoyote, siko na fungu la watu na waandamana nao na batano, lakini harakati zangu they know I'm not just doing it for ili mimi nipate pesa, ni nini, ni na hela nyingi, ni nini nipate kiki, si no, no, no. I know what I'm doing is for the future. Kwa sababu tulikuta muziki, wasingefaitia wazee wetu sisi tusingeukuta, lakini we are proud of our Tanzanian music just because we found the music. We inherited the music from the previous generation, from our ancestors, ancient musician, you know what I mean. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tufanye vitu vingi kwa ajili ya muziki uendelee kuwepo. It doesn't mean kwamba after this generation hakutakuwa na muziki tena.
Wimbo umetoka, mapokeo makubwa kwenye mitandao tumeyaona, yani haifichiki. Unajua vipi kwa upande wa media yakoje?
Bato, ukizungumzia media, what is media?
Nazungumzia hasa ni hapo, no, sikiliza.
Unazungumzia redio na TV wewe.
Yeah, nazungumzia radio na TV.
Lakini tayari kuna Instagram, kuna Facebook, kuna YouTube, sehemu ambako hakuna foleni.
Nikakwambia tayari mitandaoni tumeona kule hakuna foleni kwenye radio na TV, kwa sababu bado sikio la Tanzania linasikiliza pale.
Sasa nifanye hivi. Mimi sina tatizo na redio yoyote. Naomba nitangaze hiyo rai yangu kwa wananchi kwamba sina tatizo na redio yoyote wala mtu yoyote ambaye anahusika na media. Sina tatizo naye.
Okay.
My music is positive always. I'm just an entertainer. I'm just a small soldier in a battlefield. So I play my part. This is my part. Kama I'm guilty to play my part, sue me.
Swali langu ni kwamba je, au tufanye hivi kwa kirahisi tu, wimbo umeupeleka kwenye radio na TV?
No, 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 no. Nikuulize kitu Batro.
Niulize.
Chris Brown ushawahi kusikia nyimbo zake redioni Tanzania hapa, redio yote Tanzania?
Nazisikia.
Chris Brown ashawahi hapa CD?
Haja kwenye CD.
Walipata wapi?
Okay,
Basi walikopata wimbo wa Chris Brown, Nas, Jay-Z na nani, ndipo watakopata wimbo wangu.
unajua kasumba watangazaji walio wengi ni wa watu.
I don't have the time for that. Ningeweza kutumia neno lingine, ningesema I don't give a fuck about it, lakini I don't have time for that.
Watu wanahisi umemwimba Babu Tale na anaonekana ni mtu ambaye ana nguvu katika radio na TV. Sasa haufikiri kwamba atakuwekea uzio katika career yako ambayo unaifanya?
Hajawahi kuweka uzio kuanzia hapo, hatuweza leo kama alishinda siku zote. Mimi maisha yangu yote ni ya kubaniwa. Kwa hiyo ukiniambia unanibania, yani kama unamtishia Tupac jela. Mamake Tupac alipata ujauzito, kama unajua historia ya Tupac na mamake na wewe pia. It's almost it's the jail environment. Sasa unamtishia tena kurudi jela. Unamrudisha kwao, chimbuko lake, asili yake, back to my roots. You're taking me back to my roots. Siogopi kubaniwa mzee. Iko hivyo toka hapo.
Yeah.
Wasanii wengi wanaonekana wanataka kwenda kimataifa na kwenda kimataifa naamini kufanya video South Africa na collab za huko. Wewe kwa upande wako unaichukuliaje?
Sina mpango kwenda South Africa kwa sababu rais wa South Africa Mandela alitolewa jela na Nyerere.
Grace Matata ni moja kati ya wadada ambao wanafanya muziki mkubwa sana, lakini tunaona sasa hivi kama anakosa nafasi.
Napenda sana.
Tunaona wasanii wengi ambao wanafanikiwa ni wale ambao wanajiweka nusu uchi katika mitandao ya kijamii. Wewe kwa upande wa Grace Matata, unamzungumzia Grace Matata au nafasi yake unaona wapi kwa
Ukimzungumzia Grace, my sister, unazungumzia kina JD, ukuona wakiwa mastaa, watu maarufu kwa kucheza uchi na vichupi, ukuona? Haukuona kina Whitney Houston, ukuona huo kina Saida Karoli wakifanya hivyo, ukuona? Ila tuliona tu vizazi vilivyofuatia. Kwa hiyo Grace anaishi kwenye misingi ile ambao mastaa wa kweli walitokea. Kwa mfano, kuna mtu mmoja nilikuwa ninachat naye, siwezi kumtaja jina, aliniambia Nikki ni msichana, mimi am a vixen, naweza kufanya video, naweza kufanya chochote, I want to become a star. What should I do? Nikamwambia no, fanya kazi kwa bidii and keep the low profile. Usitake kiki, usitake uongee kwamba mimi nafanya hiki hamnioni. No, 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 no. Just do it. Wewe fanya kwa nafasi yako tu. Claim what you deserve. Lakini kitu ambacho watu hawajaona unakistahili usiking'ang'anie, utaonekana unatafuta kiki. Ndio hapo kama unavyoona, siwataji lakini mnawajua watu hao wa mjini. They are nothing, kwa sababu mwisho wa siku mtu anakuuliza wewe ni maarufu kwa shughuli gani unafanya au kwa sababu gani? Umeshaona? Unagundua hamna chochote, yani wewe ni maarufu maarufu tu kwa kukaa uchi mitandaoni na nini, it doesn't make any sense. Lakini wewe unataka kuwa mwanamitindo. Mimi nafahamu kina Milion Magese, nafahamu kina Flaviana Matata, hawakuwahi kuvaa vichupi, kuacha maziwa nje, kuacha sehemu zao za asili au kukaa nusu uchi ili mradi wao wao. Lakini wamekuwa wao na inspire nyie na nyie mnatamani kuwa wao. Hebu fanya kazi kubwa afu keep the low profile.
wanyonge ndio onyesha makaburi ya mashujaa. Sawa.
Nilisema hivi, unajua wanyonge ndio huzika mashujaa na kuonyesha makaburi yao, lakini wanyonge pia watakufa. Je, makaburi yao yataonyeshwa na nani?
Hatujui.
Ushaniona? Kwa hiyo bado shujaa ni shujaa tu.
Okay. Nataka useme la mwisho kwa ajili ya muziki wa hip hop kwa ujumla wa kibongobongo, pia pamoja na Tizneez.com, kila ambacho unaona tunakifanya.
Tizneez.com imekuwa ni mtandao ambao kwenye njia moja au nyingine uko very transparent. Unajua transparency ni wakati ambao naiona ndani yako na wewe unaiona ndani yangu. Yeah, yani hata kama nimevaa miwani sasa hivi, lakini through my eyes au mimi nikikuangalia wewe naona kabisa you mean what you do, you have the passion of what you do, you are passionate of it. Lakini kuna watu wako fake tu. Mimi nishawahi kufanya interview na watu ambao hawapendi na kushika mic. Deep zipo interview za babu kubwa, si wapi, nilikuwa nakataa, staki. Mnanizingua, mnatuma vitoto vimetoka shule form 2 juzi, mna vita vija kunioji, vinajua nini kuhusu mimi? Wewe unajua mimi najua vitu vingapi? That's bullshit. Hawako serious, hawana passion ya sanaa. Lakini wapo watangazaji wakali, zipo blogs kali kama kina Millard Ayo, sijui Choka nani. Tizneez is one of the best. Kwa hiyo hata kuniambia nitaje blog tatu au sites tatu ambazo unaweza kupata habari kama hizi, nyie mpo pia. Umeshaniona? Kumbuka hizo zilizokuwepo, hizo nilizozitaja ni kwamba zipo miaka mingi, lakini nyie ni watu ambao mnasomwa, watu wanawanukuu nyie, wananukuu vitu kutoka kwenye mlivyoviandika, kwa sababu kuna insights ambazo mnazitoa sometimes ni kweli, lakini who cares? Not the governor, not the new mayor. Ushanielewa?
Mwisho kuhusu hip hop.
Cha mwisho kuhusu hip hop kwamba hip hop is hip hop. Achaneni na watu wanaoambia kwamba ukifanya hip hop inakuwa sio muziki au sio kitu kinatakiwa kifanyike. It's not true. Nipo kwa ajili ya kutolewa kafara kama Yesu kwa ajili ya watu wengine ambao wana uwezo wa kurap. Kuna watu kibao kina Salu wana rap vibaya vibaya, hawana nafasi hizo, lakini at least mimi Nikki Mbishi. Sasa wenzangu hao ni wakina nani? Pagumu hapo.
Bwana, it's your boy Bato, tulikuwa na Nikki Mbishi kwenye session ya pili. Tunaendelea poa. Tu follow Instagram Tizneez, Facebook Tizneez na pia Twitter Tizneez. Pia unaweza kunifollow Bato kama Bato at Batro 15. Sema nini Nikki?
Yo.
Kala pina na Bi Koko.
Nabii Koko kija.
Ukija kwenye vina ni wazi madi choko.
Sikiza, sikiza.
Yeah.
Yeah, naitwa kaka meneja mzee wa fitina tangu kale, Mr. Middleman, Boss Staff Wallet, Bab Talent.
Natoka Manzese, Twitter production, huku hatupendi ngumu, labda hip hop commercial. Madia alikuwa na rap, nikamwambia hiyo yuzi. Siku hizi anaimba video, anashutia sauti, ana bank sana clouds, ngoma kali zinapigwa huku Daudi Wakota kiongozi wakali wamekija. Nimekuwa mnananda kwenye game before, Enzizo brother ndo anamtoa MB Dogg na Zedi Anton Gorilla kila something yo. Japo wengi wamefall from the fame to being broke, usilaumu, mlipata pesa mkacheza kama tundamani, sijui hata wapi alipo na siwezi bishana na Baghdadi wala afande mla msuba.
Wekeza. Babu Tale. Yo.